Ujue mziki unabadilika mara kwa mara, kwa hiyo ugumu unakuja katika kubuni staili mpya, kitu gani ambacho watakikubali wananchi wa Kitanzania na East Africa kwa jumla, kwa sababu kwenye creativity ndio kuna ushindani mkubwa sana, na pia unakuta mara nyingi inakulazimu wewe, ikiwa creativity unaikosa, ina maana lazima umkopi mwenzako anafanya nini. Kwa hiyo sasa maproducer sisi hatupendi kukopi, mara nyingi tunapenda tuwe wabunifu. Sasa kwenye ubunifu ndio unaumiza kichwa sana, kwa hivyo ni kitu kigumu sana na kinanipa challenge mimi kama producer, na nadhani kwamba kuna foleni ya maproducer wengine pia nao wanapata tabu sana kwenye swala zima la creativity. Kweli kimya kilikuwa kirefu sana, na nadhani hatukuliweka wazi kwamba tulikuwa tunafanya renovation ya studio. Studio tulihitaji tuifanye kubwa kwa sababu nadhani kwamba tangia studio ya Mkubwa na Wanawe ilivyokuwa inaanza hatua kwa hatua, tulikuwa tunajaribu kuijenga, yani kuifanya kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo, na sasa hivi tupo kwenye hatua ya tatu ya kuifanya kubwa zaidi, na kama pia labda itapatikana nafasi labda watu waje kutembelea waone kwamba sasa hivi studio imefikia hatua gani, na tunataka tufanye kitu kikubwa kwa sababu tayari tuna wasanii wengi na wasanii wengi tuna ndoto ya kuwafanya wakubwa sana baadaye, na ni lazima tutengeneze studio kubwa kwa sababu ndio sehemu ambayo inaozalisha mziki mkubwa. Kwa hivyo haitaki kuwa ya kawaida tena, ndio tumefikiria kwamba tuifanye kubwa zaidi, ndio maana imechukua time kubwa sana kwenye swala zima la kufanya renovation. Kiukweli siwezi kusema ni producer mmoja, ni maproducer wengi. Ukiangalia Mason anafanya kazi nzuri sana, na ukisema kwamba usimzungumzie Mason itakuwa yani jamii haitokuelewa. Pia vile vile Makochali mimi namuelewa siku nyingi sana. Makochali is a good producer na ni mtu wa kusema kwamba ni lazima umsikilize ujue anafanya nini, then na wewe you compare your projects with his. Na ukiangalia vile vile Ambrose Dunga is good, ni mtu pia naye ni mfano wa kuigwa kwa sababu siku nyingi sana ametetea sana nafasi yake mpaka alipofikia sasa hivi. Jobanjo the same thing, umeona, yani there's a very big competition ya kuchoose nani umsikilize nani na ni nani ambaye umfanye ndio your mentor au ni nani ambaye umweke kwenye competition yako. Wapo wengi sana, wapo kina Abidadi, umeona, na wengine tu wengi, yani siwezi kuwamaliza kwa sababu they are all good na wanakufanya muda wote wewe usipumzike, utake kufanya ili mradi kwamba usijikute nao umebakia nyuma, cause wana uwezo mkubwa na ni wabunifu. Ndio kitu kama nilichokisema mwanzo kwamba they have creativity. Sasa ile creativity ndio inaleta competition, ndio maana unajikuta unamkuta leo huyu ndo anasikilizwa sana, labda kwa sababu ametengeneza hits nyingi, labda huyu, yani tunapeana nafasi kwa sababu kila mtu anafikiria kubuni. Kwa hivyo hicho hapo ndio kitu ambacho kitakufanya kwamba umwangalie producer gani sasa hivi yupo juu kwa sababu ya creativity yake, na naweza kusema hicho hapo ndo kinakufanya kwamba wewe ujione kwamba bana kuna producer fulani ambaye anakuchallenge kwa sasa. Unanipa mtihani sana. Okay, kwa haraka haraka au kwa juu juu, kwanza nitajuta Yamoto Band. Ni nyimbo ambayo mimi nimeitengeneza mwenyewe, nilikuwa na feeling nayo na nilikuwa naitengeneza. Kwanza ilinipatia tabu sana kwenye swala zima la output mixing, ilinipa tabu sana, nitengeneza mixing yani output kama 8 hivi. Nitengeneza ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamna, ya nne, hamna, ya tano, hamna, hadi ya 8 ndio mabosi wakasema yes, hii ndio yenyewe. So kwanza ni kitu ambacho ni nyimbo ambayo imeni challenge sana kwenye swala zima la kuifanyia mixing, but it's the best choice, ni number one. Afu nyingine ni Kidogo Kidogo ya Diamond. Kidogo ya Diamond is one of my best, ipo kwenye top 3 yangu yani, na it's gonna be the best yani kwa kabisa, kwa sababu sikutegemea kama siku hiyo Diamond atakuja studio kwangu na tuje tuanze kufanya idea kama ile pale. It's good yani kwamba hiyo ni ya pili. Ya tatu ni ya Chege, Sweet Sweet. Sweet Sweet yani da Ilianza kama utani utani yani, umeona. Then hadi kufikia Chege kwenda nayo kule, kwenda kuimalizia kule, lakini idea yote mwanzo na nini na kila kitu nalikuwa na communicate na maproducer kule, na ni wana ushirikiano mzuri sana kule. So yani I feel proud kwanza hiyo, yani ni track yangu ya tatu yani. Yeah. Okay, kwanza kitu cha kwanza kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nafanya music, nilikutana na kabla sijakuwa producer, kipindi hicho bado nina hustle kama mwanamuziki. Nilikutana na wasanii fulani hivi, siwezi kuwataja majina, ni wasanii ambao tayari walikuwa wameshakuwa, ni wasanii ambao wana majina. So nilienda studio nikakutana na wasanii kama hao, na unakuta ni lazima wakufanyie interview, hebu imba wewe unajifanya msanii tu, nyinyi vitoto vitoto mnakimbia kimbia sana shule nyinyi, imba. Sasa unaimba vizuri, lakini mtu anakukataa, hamna kitu nini. Sasa kukatisha tamaa ni kitu ambacho yani kwamba ukikifikiria yani kinavunja moyo sana, na wasanii wengi sana wanapata changamoto kama hiyo hapo. Lakini kitu ambacho kinachonifanya kwamba nisisahau hiyo story ni kwamba later nilipokuja kuwa producer, wale wale walionikataa, wale wasanii wale walikuja kwangu wakawa wananiomba wanataka mimi niwatengenezee ngoma. Unaona sasa, what comes around, what goes around comes around. So ni kitu ambacho siwezi kukisahau, na ni kujiamini ndio utafikia level ya kusema kwamba hata wale waliokukataa lazima watakuja kufuata tena. Kitu kingine ni kwamba siwezi kusahau kwamba kwanza nilikuwa siamini kama nitakuja kuwa producer wa kuja kutengeneza hits. Umeona? Nilikuwa natengeneza tu just for fun kwa sababu kitu ninachokipenda mimi ni muziki. So music production ilikuja tu. Kwa hiyo sikuja kuamini, ila nilipokuwa najifundisha production, kwa sababu mwalimu wangu ni Allen Mapigo. Alinifundisha kwa moyo wote na akaja kuniambia kwamba utakuja kuwa producer mkubwa sana na watu watakuja kutazama wewe na watakutegemea wewe kwenye kazi zao. Hilo jambo utakuja kuliona, lakini usiliweke akilini sasa hivi kwa sababu litakupa kiburi sasa hivi. Liweke kwamba utakuja kukutana nalo baadaye. Ni kweli na nimeyaona sasa hivi na namkumbuka sana Allen Mapigo, siwezi kumsahau kwa maneno yake yale pale. Ndio kitu ambacho pia kingine siwezi kukisahau. Then kitu cha tatu ni kwamba sikuja kufikiria kama itakuja kufikia wakati kwamba msanii ambaye ni mkubwa labda yani kishapata jina Afrika nzima atakuja kufanya kazi na wewe. Nikimzungumzia Diamond Platnumz. Ila Diamond Platnumz alipokuja kufanya kazi na mimi, yeye hakufanya kazi na mimi kwa sababu labda tuseme alitaka kunijengea jina au kunipa impact. Ni kwa sababu anakumbuka fadhila. Kipindi alipokuwa kabla hajakuwa Diamond Platnumz huyu wa sasa hivi, aliwahi kunipa story bosi wangu. Aliniambia kwamba Diamond niliwahi kumtengenezea kazi kipindi tangia tupo Zanzibar kule Teddy Records. Alikuja tu kama underground, then sikumdharau kwa sababu mara nyingi maproducer hupenda kudharau ma underground, lakini mimi nilikuwa na tabia moja, mimi nilikuwa napenda sana ma undergrounds. So Diamond alikuja kipindi kile, nikafanya naye kazi, nikamtengenezea nyimbo kabisa. Akashindwa kuweka vocals, then baadaye alivyoondoka kurudi tena studio. So nikaja kukutana naye kipindi nakuja kufanya show Bilkanas. Akaja, yani nilimuona, nikamwambia kijana vipi, mbona sijakuona tena studio? Nilimkumbuka, hakudhania kwamba nitakuja kumkumbuka. Kipindi hicho alikuja kuona show yetu mimi na Berry Black. Kipindi hicho yani ngoma Tuberi ilikuwa ipo juu sana. Na hata alikuja kunihakikishia pia siku hiyo aliibiwa simu, alikuwa na simu yake moja kali sana, aliibiwa simu, alilia sana, sema show mimi ni enjoy sana, lakini pia nilisikitika sana niliibiwa simu yangu mpya. Umeona? So kitendo cha mimi kutomdharau, yani aliweka nadhiri au aliahidi kwamba atakuja kunifanyia kitu fulani kikubwa baadaye, na ndio maana akaja kunilipa na hiyo kuja kufanya hiyo track kwangu, na ndio hiyo hapo. Yani kitu ambacho siwezi kuja kusahau kwa sababu ni mtu nilimtendea jambo miaka mingi sana nyuma, na sikutegemea kwamba baada ya miaka atakuja kunirudishia fadhila ni in return. So big up Diamond Platnumz, ni mtu ambaye yani asahau fadhila na ni mtu ambaye anakumbuka sana, yani big up.
Of course, yani kitu ambacho Watanzania wajui au wa East Africa kwa ujumla kupitia mimi, I love hip hop sana. Napenda sana mziki wa hip hop. Isipokuwa kila kitu unakuwa ni bahati, uwe na bahati, yani kwamba inategemea ile sehemu wewe ulioko, yani kwamba una bahati na wasanii gani. So na ukishakuwa na wale wasanii wakishakuja kwako, wasanii ambao sio wale uliowategemea, of course wale ambao unaowataka wewe watakuta kwamba ah, mbona yule jamaa anawatengenezea sana watu fulani. Kwa hiyo mtu anakata tamaa, anajua ah, Shirco bwana is not yani special in doing hip hop and all kind of stuffs like hip hop, umeona? So mimi ni mpenzi sana wa hip hop na ningependa sana kufanya kazi na wasanii wa hip hop wengi tu, kina Joh Makini, Shona, kina Darasa na kina Nikki wa Pili, umeona, na wengi sana wa hip hop. Yani nina list ndefu, natamani nifanye nao kazi sana. There was a time I wanted to do a project with Godzilla, like it failed. Nilimpatia beat lakini hakunipa feedback yoyote. Pia kulikuwa na muda fulani nilitaka kufanya kazi na who's this, yeah, ni actually nilifanya kazi na Chidi Benz before, yani ilikuwa ni years back, na ali request pia kuna song nilifanya naye Chidi Benz of course, lakini hakuiachia kwa sababu ilikuwa sort of a diss track, na alishauriwa na watu kwamba usiitoe kwa sababu watu uliowataja humo ni watu ambao sasa hivi wanafanya kazi vizuri na wewe utategemea uje kufanya nao kazi baadaye kwa ajili ya mziki wako, na akasikiliza na akaiacha hiyo. So alini feature ndani. Hiyo ndio kazi ambayo naweza kusema kwamba nilipata bahati ya kufanya kazi na Chidi Benz na nini. So napenda na nataka hata sasa hivi msanii yoyote ambaye labda anahisi kwamba anaweza akaja kajaribu hip hop touch kupitia mikono yangu, mi nipo tayari na I have a lot of ideas ambazo nimeziweka ndani ya box. I can unpack them anytime na anaweza mwenyewe akapata kunini. Of course wapo wasanii wa Mkubwa na Wanawe kina Gertrude and all that kwamba wanafanya hip hop, lakini what's good is ni kufanya kazi na mtu ambaye tayari ana jina, ana impact. So ni yani my doors are open na ningependa kufanya kazi na msanii yoyote yule wa hip hop. Mimi siwezi kusema kwamba labda kulikuwa na tatizo, kwa sababu penye matatizo, matatizo siku zote yanadhihirika, isipokuwa watu wanashuku tu, na ni tupo kwenye kipindi kigumu kiofisi, kipindi ambacho cha matatizo, hela imepotea, umeona, na watu wapo busy, kwa sababu sisi tulifurahia sana kiongozi wetu Mheshimiwa Diwani kuwa, yani kipindi kile aliposhinda kura akawa diwani, tulifurahia sana na tukajua kwamba kuna mambo yatabadilika na yatakaa sawa, lakini matokeo yake akaja kuwa busy sana, japokuwa anajitahidi kubalance kutuweka sawa na nini, lakini kuna vile still bado tunapata 65% ya uwepo wake, kwa sababu serikalini anahitajika kwenye ofisini kwake na huku kwetu sisi tunamhitaji. Kwa hiyo wapo mameneja wengine, lakini si kama nguvu aliyokuwa nayo yeye kwenye full support. Kwa hiyo tunampatia nafasi, na pia isitoshe ni kwamba wapo wasanii wengi ambao wanahitaji nafasi pale kufanyiwa promotion, kufanyiwa kazi, umeona? Kama vile kawaida yetu tulivyokuwa tunawazalisha zalisha wasanii wengine kupitia vipaji vya wasanii wa Mkubwa na Wanawe. So kuna vile yani ni lazima watu fulani watulizwe ili tuweze kuangalia watu fulani. Kwa hiyo ni tofauti na kampuni nyingine ambazo zinazosimamia wasanii, zina wasanii wachache sana. Sisi tuna wasanii zaidi ya 100, na kwa hiyo kuwasimamia wasanii wote, kila mtu anataka atoke, hauwezi kuwatoa wote, lakini lazima at least ipatikane hata 40% ya wasanii kutoka Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo ni lazima mtasikia kuna ukimya, na vyote ni kwamba yani mbali na kushughulika na kazi nyingine ambazo ni wajibu kwa viongozi wetu. Kwa hivyo wanajitahidi kubalance sana kazi zao, mambo yao ya kifamilia na pia kazi za ofisi ya Mkubwa na Wanawe. Ndio maana unakuta kuna ukimya, ile nguvu kamili haipatikani, kwa sababu boss naye ujue naye yupo Kwenye uongozi wa WCB. Kwa hivyo kule wanamhitaji, Mkubwa na Wanawe wanamhitaji, serikalini anahitajika, nyumbani naye kwenye matatizo yake naye. Kwa hivyo unakuta kuna nguvu fulani kidogo inapungua kwenye swala zima la support, japokuwa anajitahidi sana. Siwezi kusema hakuna meneja Chambuso hayupo, yupo, lakini naye meneja Chambuso naye ana majukumu vile vile. Kwa hiyo yani tunaomba Mungu tu kwamba yale majukumu yao yapungue kidogo ili tuweze kurudisha nguvu tena Mkubwa na Wanawe irudi kwenye kasi ya kawaida. Kwa hivyo sio sisi peke yake ndio tunatakiwa tuombe Mungu, hata mashabiki, hata watu wa Tanzania wote tuombeeni dua kwamba hali hii ibadilike na watu warudi tena kwenye kuwajibika, kwa sababu vipaji vinahitaji msaada sana sana. Yeah.